Akizindua mkopo maalum wa boti yaani Masterboat uliotolewa na benki ya NMB kwa jumuiya ya wavuvi wa Kiwani Pemba, Mheshimiwa Hemedi amesema boti hizo za kisasa zitasaidia kutoa ajira kwa wananchi wa Kiwani na vitongoji vyake pamoja na kukuza vipato vyao.
Kazi hii ikienda vizuri, tutaweka mtambo wa kuhifadhia samaki huku Kiwani. Na hii ndio kazi ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sisi hatuongei sana. Sasa jiandaeni, kafanyeni hii kazi vizuri. Hii kazi kwa kadiri itakavyoendelea, madhumuni yangu mimi nategemea baadaye tuwe na maboti ya aina hii hapa Kiwani yasiyopungua 20 ama 30. Tumeondokana na ile kwenda na ile kimashua, alafu unapiga upondo ule wakati wa upepo, siku tatu hatujakuona bibi zetu huko na ndugu zetu huko wana wasiwasi. Muhammad nani hawa siasa mgosi, ndugu yangu shemegi zangu wana wasiwasi, huyu atarudi harudi. Lakini boti hizi za kisasa zina usalama wa kutosha, zina eneo la kutafuta samaki. Hii ndio kazi ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu wana Kiwani, tusimamie kwenye maendeleo, na kwenye hili naomba tuungane mkono. Nia yetu ni thabiti, sote tuzungumze lugha moja, na hapa kazi imeanza. Tunakuja na mambo mengine makubwa Kiwani.
Waziri wa Uchumi wa Buluu na Uvuvi Mheshimiwa Suleiman Masudi Makame amesema kijiji cha Kiwani ni miongoni mwa eneo linalozalisha mwani kwa wingi kwa mkoa wa Kusini Pemba kutokana na hamasa inayotolewa kwa wakulima katika kulipa thamani zao hilo, huku akishauri benki ya NMB kwa hatua hiyo.
Boti hizi ambazo zinakwenda kutolewa leo zinakwenda kutoa mchango mkubwa sana kwenye sekta ya uvuvi, ambapo Mheshimiwa Makamo, hivi leo tukizungumza, sekta ya uvuvi Zanzibar inakuza uchumi kwa 9% ya GDP ukiangalia kwa utaratibu wote wa jumla. Kwa hiyo ni sekta moja ambayo inakuwa kwa kasi sana na inachangia kwa kiasi kikubwa uchumi wa Zanzibar. Mheshimiwa Makamo, tulitoka katika tani 38,000 Zanzibar. Sasa hivi tunazungumzia tani 80,000 za samaki kila mwaka. Kwa hiyo kazi hii inakwenda kwa kiasi kikubwa kuleta mabadiliko ya kiuchumi kuanzia mtu mmoja mmoja, lakini na taifa kwa ujumla.
Mwenyekiti wa Jumuiya ya Wavuvi wa Kiwani Kasim Omar Suleiman ameshukuru serikali kwa kuendelea kuwajali wavuvi na wakulima wa mwani kwa kuwawekea mazingira wezeshi ya kufanyia kazi.
Jumuiya hii vifaa ambavyo utatukabidhi tutachukua ahadi kwa ajili ya kuvilinda vifaa hivi na kuwasimamia wale wavuvi ili wapate kufanya kazi zao kwa utaratibu na kufika pahala wakapata nafasi ya kurejesha mikopo ili na wenzi wao wapate kukopa mikopo hiyo.
Asha Haji, ZBC.